Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi hii iitwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa WhatsApp namba 0625 995872. Sehemu ya kwanza tulimwacha Mdoe akiwa tayari amekwisha kuingia mji mpya, tena akiwa katika nyumba ambayo ni milki ya malkia wa mji mpya. Tulimwacha akiwa ameduaa kumwona malkia wa mji huo akiwa amekaa katikati kabisa baina ya ardhi na paa la nyumba hiyo bila ya kugusa popote. Na hii ni sehemu ya pili. Kitendo cha kufumba na kufumbua, bibi huyu alikuwa amesimama ardhini na mkongojo wake mkononi. Alitembea kwa kujikongoja sana kuelekea mlango wa nyumba hii. Nilianza kujiuliza, bibi huyu alionekana ni mwenye nguvu sana wakati ameketi angani, tena mgongo wake ulikuwa umenyooka. Vipi kwa mwendo huu? Nilizidi kushangaa mzee Sengachani aliponiambia, nilijua utajiuliza, lakini hizi ndo zile nguvu za ziada nilizokuambia Mdoe. Nilipigwa na mshangao moyoni. Amejuaje yapitayo kichwani mwangu? Si hayo tu Mdoe, najua pia unatamani urudi kwemnazi ukayasimulie haya, lakini huna utakachokumbuka wakati wote wa uhai wangu, ila mauti atakaponikuta, ikiwa kihaki au kwa kuhamia mji mpya. Hapa nilitambua mzee Sengachani alikuwa na uwezo wa kusoma hata yapitayo kichwani mwa mwanadamu. Tulipofika nje, bibi huyu alisimama sawa sawa na kuzungumza kwa muda kidogo na mzee Sengachani. Kisha alipiga mkongojo wake chini na kutoka mwanga mkali sana ulionifanya kuweka viganja vya mikono yangu machoni. Punde ulipotoweka mwanga ule, kikongwe huyu hakuwa tena mbele ya upeo wa macho yetu. Mzee Sengachani aliniambia, utawala wetu ndio mkubwa kwa sasa. Tuna wanachama kutoka vijiji na vitongoji mbalimbali, kutoka Magoroto, Mabejani, Kweshai na hata Kicheba. Nilishusha pumzi nikamuuliza, babu, tulikuwa njia panda, ghafla tuko huku, ni wapi huku? Huku ndiko mji mpya Mdoe. Mji mpya ndo wapi? Mdoe, bado wakati wako utajua tu. Tambua wewe ni miongoni mwa wanachama wanaotarajiwa kuongeza uhai wa utawala huu. Hujaja kwa bahati mbaya huku. Mbona sielewi babu? Utaelewa tu Mdoe. Wewe umeandaliwa hata ujio wako wa duniani makusudi kabisa kwa utawala huu. Sitaki, nitamwambia mama babu. Mdoe mjukuu, kumbuka huna utakalolikumbuka, lakini nataka nikuambie mama yako hataweza kukuzuia kwa sababu anajua hili, hata ulipo anapajua Mdoe. Unamaanisha nini? Mdoe, achana na pupa ya kutaka kuyatambua mambo. Yalimponza chura na kumfanya ngozi yake kubabuka. Ipo siku utayajua yote haya. Nilimuomba turudi nyumbani, moyo wangu ukiwa umejawa na wasiwasi. Lakini mzee Sengachani akanijibu, tuna jambo moja bado hatujalimaliza kabla ya kuondoka huku. Tuliusogelea mti ule mrefu kuliko, ambao hata upeo wa macho yangu ulishindwa kuona mwisho wake. Tulipofika chini ya shina la mti huu, mzee Sengachani aliinua mkono wake wa kushoto na kuzungumza maneno nisiyoyafahamu. Ilikuwa kama kupepesa kope za macho yangu. Tulikuwa juu ya mti huu. Nilipatwa na wasiwasi moyoni, wasiwasi ulionifanya pumzi zangu kucheza na kushindwa kuongea. Niliiona wilaya ya Muheza, kata, tarafa na vitongoji vyake kama iko kiganjani mwangu vile, baada ya mzee Sengachani kunitemea mate machoni. Niliyafumba macho yangu kwa kuogopa kutazama. Ajabu kubwa, mti huu juu yake ulibeba ardhi yenye uwanja mkubwa sana, tena tambarale. Kulikuwa kuna viti vitatu vikubwa vilivyoashiria Ni viti vya kitawala. Mzee Sangachani alisema, hapa ndipo tunapofanya mikutano yetu. Kiti kile kilikuwa cha wajina wako Semdoe. Ina maana babu naye pia? Kabla sijamaliza, Sengachani alidakia, ndiyo, alikuwa mwanachama. Niliposema umeandaliwa na hata ujio wako wa duniani, nilikuwa na maana kubwa sana Mdoe, maana ambayo hutakiwi kuijua. Nilihisi kuchanganyikiwa. Sasa nilianza kujiwa na mawazo, mama yangu huenda akawa ni mwanachama huku. Nilianza kujiwa na fikra ya utata wa kifo cha marehemu baba yangu na upande wa ndugu wa baba walivyotususa. Amani ilipotea moyoni mwangu. Huna haja ya kukosa amani. Wewe huna tatizo lolote wala huhusiki Mdoe, lakini mababu na mababu wametufikisha hapa tulipo. Hata mimi sikupenda kabisa kuwa hapa. Ilikuwa ni sauti ya mzee Sengachani aliendelea kuongea. Nilizaliwa mkoani Kagera, Bukoba. Baba yangu alikimbizwa na babu yangu kutoka Tanga na kuwekwa mafichoni huko ili kukwepa kafara la kuliwa nyama kwa baba yangu, kwani ndiye alikuwa mtoto wa kwanza kabisa wa mzee Kango. Mara zote babu yangu alipoulizwa juu ya baba yangu alidai yuko masomoni na atakaporudi kafara hilo lingetimizwa. Ilipita miaka nikiwa na umri kama wako Mdoe, baba yangu alikuwa usiku akilala haishi kuweweseka kiasi cha kumtisha mama yangu. Siku moja tuliamka asubuhi na baba akasema kesho tunaenda Tanga. Mama alihoji, baba, kulikoni huko? Baba alisema baba yake amefariki, hivyo tulitakiwa twende msibani, jambo lililomfanya mama yangu kukaa kimya. Tulilokuwa hatulijui ni kwamba kamati kuu ya Mji Mpya ilikuwa imechoshwa na kauli ya babu yangu ya kurudi kwa baba, hivyo waliamua kumpa adhabu ya kichawi iliyompelekea kuweka mambo yote hadharani, wapi alipo baba na kwa nini yuko huko. Na kwa kosa hili la kukiuka miko ilipaswa kuuawa kwa sheria za wachawi. Alipigwa na radi mchana kupe, jua la saa 7 na kufa hapo hapo machoni mwa wanadamu waliokuwa wakiishi. Hakufa kweli, yupo katika gereza la Mji Mpya akitumikia adhabu yake, hata toka huko mpaka mauti ya kweli yamkute. Wakati haya yakitendeka, safari yetu ya kutoka Bukoba ilianza. Kwa changamoto za usafiri ilituchukua siku 4 mpaka kutua stendi ya mabasi Tanga mjini, ambapo tulikutana na mtu niliyetambulishwa kuwa ni shangazi na bibi yangu, huyu uliyemkuta huku Mji Mpya. Nilijikuta nimejiinamia nikiendelea kusikiliza hadithi hii ya safari ya mzee Sengachani kufika Kwemnazi. Wakati tukiwa njiani kuja Muheza, basi letu lilipoteza mwelekeo na kusababisha ajali kubwa sana. Sikuelewa nini kilijiri. Nilizinduka nikiwa hospitali ya Teule Muheza. Baada ya siku 3, siku moja babu yako mzee Semdoe alikuja na kukabidhiwa kwake. Bibi alidai sitakiwi kuonekana Kicheba, japo sikuwa nikipajua wakati huo. Ndipo nilipoondoka hospitali na babu yako, na tulipofika njia panda pale nilisahau kabisa ni wapi nilipotokea baada ya babu yako kunisemeza maneno fulani hivi. Niliingia Kwemnazi kama kibarua, na babu yako alidai amenikuta mimi njiani na kumwomba kazi ya kibarua. Mpaka leo wakazi wa kijiji cha Kwemnazi wananifahamu kama kibarua niliyetoka Tanga mjini katika mtaa wa Kisosora, na hilo ndilo nililokuwa nikikumbuka kwa wakati ule kichwani mwangu. Niliamuliwa kumuoa moja ya mwakilishi wa Mji Mpya, hivyo babu yako akaniozesha mdogo wake marehemu bibi yako aliyekulea. Yeye ndiye aliyepewa jukumu la kunifunza mambo haya. Pasi ya kutambua kabisa hatima ya mama yangu ilikuwa nini, na Bukoba ilinitoka kabisa kichwani kwangu.
kwa wakati wote huo. Haikuwa rahisi, lakini ilinibidi kukubaliana nao. Katikati ya maongezi haya na mzee Sengachani, licha ya kupigwa na mshangao na hofu kubwa moyoni mwangu, mzee Sengachani aliendelea. Baada ya kuingia kwenye chama hiki kikamilifu, nilitambua mama yangu alifariki katika ajali ile, na ndipo nilipoyajua haswa sababu ya yote yale mpaka kufikia hatua ya kupata ajali. Wakati akiendelea, nilipitiwa na usingizi mzito sana ambao sikujua ulitokea wapi. Ajabu, niliposhtuka nilikuwa chini ya mchungwa na mzee Sengachani. Oh, Mdoe, umeamka? Naona machungwa yamekurevya babu. Haya, beba mzigo wako nami wa kwangu. Nilihisi maumivu kichwani. Tuliondoka. Kwa wakati huo akili yangu iliniambia tulitoka nyumbani tukaja katika shamba la Sengachani na kuchuma machungwa. Safari ya kurudi nyumbani ilianza. Wala sikuwa na lolote lililonijia kichwani mwangu juu ya mji mpya kwa wakati huo. Tulifika nyumbani kiasi cha saa 1. Nilitua mzigo wangu na kupanga kuupeleka sokoni Muheza kesho yake. Mama alinihoji, kwa nini tumekawia hivyo? Oh, tuliondoka shamba saa 12:30 na ndio sababu tumechelewa kufika. Mama yangu alipitisha tabasamu jembamba hivi. Kwa wakati ule sikuelewa, lakini iliashiria ushindi. Ni kweli, kwa maana alikuwa akinipima, je, kuna lolote nakumbuka? Huwezi amini ya kwamba tulitumia nusu saa tu mji mpya. Je, nini kitajiri kwa Mdoe? Yeye na mzee Sengachani, ni kweli mama yake Mdoe ni miongoni mwa washiriki? Kuandaliwa huko ni kwa aina gani alikoandaliwa Mdoe ili kuja kuupa nguvu utawala wa mji mpya? Huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Mji Mpya. Tukutane tena panapo majaliwa katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Asante.